Diarra leo matimu kibao wanamtaka, lakini Yanga amemng'ang'ania, wanamlipa hela nyingi sana. Anatokea Mali pale, sio? Ni kweli hawawezi wakaja moja kwa moja wakaadopti mazingira na wakaanza kufanya vizuri. Na hii pengine niwaambie mashabiki wa Simba hawana haja ya kumpa pressure kubwa sana Ibrahim Doumbia. Wanachopaswa wao ni kuwa watulivu pale anapokosea wampe support, kwa sababu kuna muda mchezaji hawezi akaja leo leo. Kuna muda mchezaji anapaswa kuanza kuadopt mazingira, anapaswa kuja kuanza kuadopt aina hali ya hewa, anapaswa kuanza kuadopt viwanja vyetu, anapaswa kuanza kuadopt mifumo ile ambayo kocha ana inject moja kwa moja. So lazima wampe nafasi. Kwa age alionayo hahitaji kupigwa pressure sana. Kumbuka miaka unaokuwa anao miaka 22 anatafuta 23. Anahitaji utulivu, hahitaji kuanza kupigwa pressure bwana, hafungi, hamna kitu, watampoteza. Wanachopaswa wao kwanza ni kumsapoti, lakini pia kumtia moyo, kumencourage, kwa sababu ni kijana ambaye ndo anaanza kuonekana kwenye ligi yetu, lakini kule alikokuwa alikuwa anafanya vizuri sana. So ligi ya Mali haina utofauti sana na ligi yetu, na hapa ni pua na mdomo, wanafahamiana. Lakini uzuri, faida iliyopo ni kwamba tayari kuna ndugu zake ambao wanacheza ligi hii, wanazungumza lugha moja, na bado atakuwa anapitishwa maeneo mbalimbali ambayo kwake haitakuwa na ugeni wowote, hasa katika masuala yake maisha ya kawaida pamoja na mpira kwa ujumla.
Kauli ya msemaji wa timu za taifa na aliyekuwa msemaji wa timu ya Simba na Young Africans Haji Sunday Manara, unaizungumziaje Devi baada ya kusema kwamba kusajili wachezaji wa kigeni 12 na bado unaenda kuchukua wachezaji wa kawaida ambao wanakuja kuendana na wachezaji ambao wapo loko ya wachezaji ambao waliopo hivi sasa hapa Tanzania?
Ni kweli anazungumza vizuri, of course unaenda kusajili wachezaji.
Na alisema ni kama huwa wanafanya usajili hewa.
Yes, unaenda kusajili wachezaji wanaofanana kina Dennis Nkane, wanaofanya usajili wachezaji wanaofanana kina Yusuf Kagoma, wanafanana na wachezaji wa kwetu. Ina maana hapo unatupa pesa, na hiyo imekuwa inakumba sana pia Yanga Afrika. Misimu kadhaa nyuma Simba walikuwa wanapitia hiyo changamoto. Tumeshuhudia walikuwa na kina Celestine, walikuwa na kina Nelson Okwa, walikuwa na kina yule jamaa mwingine Sawadogo na watu kibao, walikuwa wanarundika wachezaji alafu hawafanyi chochote, kesho wanaondoka. Lakini sasa hivi Simba wana faida hiyo, kwa sababu Simba sasa hivi hawamtumii mtu yoyote zaidi ya kocha. Asilimia kubwa kocha ndo amepewa nafasi ya kusajili. Kwa hiyo kwa Simba sioni kama kuna madhara yoyote. Kocha yeye ndo anaona nani anafaa, akishindwa yeye ndo anaweza akaona kwamba huyu ameshindwa vipi na vitu kama hivyo. So kwa upande wa kusajili wachezaji na wakaja wakakaa benchi, hiyo inatokea kwa sababu hata duniani kote usajili ni gambling. Manara najua anafahamu kwamba Chelsea walisajili rundo la wachezaji lakini walishindwa kufanya vizuri, kina Christopher Nkunku na wengine kibao, baadaye wakashindwa wakaachana nao. Kwa hiyo usajili ni gambling, unaweza ukasajili wachezaji wawili na bado wasikupe, unaweza ukasajili wachezaji wengi na wakakupa. Mfano mdogo, Yanga kipindi wanaanza ujenzi wa timu yao walifukuza wachezaji almost karibia 16, waliwaondoa kikosini. Wakaenda Kongo, engineer akabeba wachezaji, akabeba Yannick Bangala, akabeba Juma Shabani, akabeba Fiston Kalala Mayele, kina Tuisila Kisinda. Yanga ikarudi kwenye ubora wao. Ilienda kuchukua bando la wachezaji wengi kutokea Kongo na wakawapa Yanga mafanikio makombe kama yote, sio? Kwa hiyo Yanga ile ambayo ilifanya vizuri kipindi cha kina Fiston Mayele hawajaja tena kufanya vizuri tena mara baada ya msimu jana kuleta rundo la wachezaji na hawajafanikiwa, kina Celestine Ecua, kina Musa Balakonte wale, kina Dumbia AI Mohamed Dumbia yule, lakini pia kina Lasini Koma Komejik wale walifeli, kwa maana asilimia kubwa ya kikosi chao kilifeli. Lakini pia angalia kina Buba Jamea, hao wote walifeli. Kwa hiyo Yanga, yeye anazungumzia zaidi Yanga, haizungumzii Simba. Simba kwa miaka hivi karibuni, mara baada ya kugundua makosa, kocha aliyekuja ndo ameleta wachezaji yeye, na ndio maana unaona leo kina Libasi wanafaa vizuri pale, kina Olivier Toure wanafaa vizuri pale, kina Anise Toure wanafaa vizuri pale. Lakini kwa Yanga waleta bando la wachezaji na rundo lile likashindwa kufanya vizuri. Sidhani kama watafanya makosa tena. Sasa hizi wataleta wachezaji wa bilioni moja moja, milioni 800, milioni 900 ili kuweza kuondoa ile aibu walioipitia msimu jana na hasara ambayo waliweza kuipatia. Sasa walipata hasara kubwa sana. Kwa hiyo kwangu Haji Manara naungana naye, lakini kuna wakati unaweza ukasajili wachezaji wengi wakakupa, lakini kuna muda unaweza ukasajili na wasikupe. So hiyo inatokea kutokana na hali yenyewe, hali halisi ya mpira wa miguu unavyokuwa
Kwa kumalizia sasa, unaona bado thank you zitaendelea pale ndani ya Msimbazi kwa maana ya wachezaji wa kigeni?
kabisa, kwa sababu Neo Maema, Alassane Maodo Kante wanaweza wakapigwa chini. Nimeona Loemba amebaki, na Loemba mwenyewe kama hataonyesha anaweza akapigwa chini, sababu ukiangalia pale Rwanda Kigali tayari kuna mchezaji kutokea Botswana anafanya mazoezi.
Anaitwa Kupa, yuko pale Kupa, anaendelea na mazoezi, anaendelea jeramba, kama atakuwa fiti huenda wakambeba. Amekuwa akifunga magoli mengi sana pale Botswana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye usajili na kocha hataki kubahatisha sasa hivi, anachotaka anataka aone. Ndio maana wametumia pre-season ili kuweza kuwajenga wachezaji na kujenga kikosi chao. Kumbuka Simba anaanza kucheza kesho, wanacheza dhidi ya wale Mogadishu, na lengo lao hasa kuanza kuona wachezaji wapya walioingia kuanzia wazawa pamoja na wachezaji wa kigeni, ili kama kuna mtu ambaye anasuasua kwenye kikosi ajue.